Ilikuwa inaita
Assalamu alaikum. Na amani ya Bwana ipo pamoja nayo mpenzi mtazamaji wa Sadi TV. Tunakutana tena kwenye uwanja wa A3, uwanja wa Young Boys, watani wanapenda kuita uwanja wa Mkapa, hatoki mtu. Ni mechi kubwa leo, imekutanisha na timu kubwa ambazo zina upinzani mkubwa, haujakuwa na kufananisha mpaka sasa kati ya timu hizi mbili, kati ya Chipukizi L ya tatu pia na SD Sport, watani wa jadi hawa. Hizi timu rekodi bwana wako 0-0, labda Chipukizi wanamdai SD bao moja, lakini mechi tayari Chipukizi ashafunga mechi moja na SD ameshapiga Chipukizi fainali na kuchukua kombe kwenye kutana tena hapa kwa ligi ya watoto Cup kwenye hele ya tatu.
Afande hawezi kukosa kalamu. Niliangusha kwenye pikipiki.
Ungana na sisi mwanzo mwisho Sadi TV uweze kupata burudani kutoka hapa hapa Sadi TV. Utakuwa nami Juma Ramadhani almaarufu J4G, kijana wa Tanzania, pia atakuwa Francisco na mitamboni yuko Selto HD anakuletea live mechi kupitia channel yako pendwa Sadi TV. Kikubwa tu kama subscribe, shukrani kwa subscribe, share like, share comment kwa siku hii ya leo. Mpaka sasa bado tunasubiri mwamuzi aweze kuamua kipenga kianzishwe ndani ya dakika hizi 45. Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni kona ya kwanza wanapiga S ya pili ndani ya kipindi cha kwanza. Piga kona ndefu sana kule kati, piga lakini beki wako makini sana kutuliza mpira ule, ikawa moja kwa moja ni faida kwa timu ya Chipukizi. Piga ndefu kumtafuta namba 10, mpira umefika nzuri sana ile, katuliza. Asante sana maridadi, mpira mzuri kupiga mtafuta. Mazambi amechezeka, Mazambi amechezeka. Mwamuzi amesema kuwa ni penalty. Ndani ya dakika hizi 5 za mwanzoni wa mchezo, Chipukizi wamepata pena nzuri sana ambayo amechezeka mazambi yasiyosamehewa. Ni mazambi ambayo hata mwenyewe ukiyaona hauwezi ukasamehe. Mwamuzi hakuchelewa akamwambia niko makini sana, hicho hapo ni dhambi ambayo haiwezi ikasamehewa hata kidogo. Lakini mpaka sasa mpira hujatulia kwenye miguu ya timu zote mbili. Japokuwa timu ya SD Sport bado wanalalamika lalamika, lakini kipindi hichi cha kwanza dakika hizi 5 za mwanzoni wa mchezo bado hawajaonekana na mpira kuonesha wa mahana zaidi, lakini ikiendelea hivi itakuwa ndivyo sivyo. Msimamo wa ligi mpaka sasa Chipukizi L ya tatu wako na pointi 6, na mechi hii ambayo inakuja ya mwisho ni mechi ya kutafuta pointi 3 muhimu ili wawe na 6, dhidi ya 6 itakuwa ni 9. Na pia SD wako na pointi 1, wanakuja kutafuta pointi 1. Anapiga pena pale, mwamuzi karuhusu, piga shot goal! Pena nzuri sana ile amepiga mchezaji wa Chipukizi nambari 10 mgongoni. Wanashabikia, bado uwanja hujakuwa na vibe kivile, na watu wengi hawajakuwepo kwa maana bado dakika za mwanzoni vile, dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Mashabiki wanashabikia, nahodha anaongoza kikosi chake kuna madoido mengi sana, wakifurahia bao lao moja ambalo lilipigwa na nambari 10 mgongoni, bao la penalty ndani ya dakika 5 za mwanzoni wa mchezo. Mpira ukiendelea hivi na ukisha hivi itakuwa ni faida kwa Chipukizi na rekodi ya pili kwa timu zote hizi mbili. Mechi ya kwanza ile ya tatu ilimpiga tena kwenye makundi hivi hivi bao 2-0, na mechi ya pili SD akampiga fainali na kumnyang'anya kombe. Mpira upo kati, faida kwa SD, tafuta nambari 3, lakini mpira umepotea. Naoza akachukua mali ile, Naoza kupiga ndefu kule, lakini Naoza kapoteza mahari. Mpira uko kati, Chipukizi wanao mpira, beki amepoteza mpira, mpira hujatulia mpaka sasa hivi. Timu zote mbili wanaocheza kama watu ambao hawataki vile, hawatulizi mpira mguuni. Piga ndefu sana pale, namba 5 wa SD akatuliza mpira, bado ana mali ile, anaficha vizuri, akatafuta nambari 9 lakini alikuwa hayupo, mali wakawa wamepoteza, ikawa faida kwa timu ya Chipukizi. Beki nambari 24 mgongoni Kapiga kwa kichwa mpira ule kuwa unatoka nje, ni faida ya kurusha kwa timu ya Chipukizi. Wakaanzisha mpira ule. Toa pesa nzuri sana kutoa kati. Hajatulia, kampatia nahodha, nahodha kampatia nambari 11. Nambari 11 kaangalia mbele kumtafuta nambari 9. Nambari 9 akacheza mpira vizuri. Akampatia nahodha. Nahodha bado anatulia. Anaangalia nani ambaye atapatia nambari 3 mgongoni. Namba 3 akamrudishia nahodha, kampa tena, lakini kauoga. Mwamuzi kasema kauoga, baba, huo sio mpira ambao tunataka tucheze hapa. Tunacheza mpira wa miguu, sio mpira wa mikono. Na ukioza unatakiwa uende ukajoshe na maji, usije ukaoza uwanjani na moja kwa moja kujosha na mpira. Mpira umeanzishwa kati kule. Faida kwa timu ya SD. Nambari 10 pale anacheza ndivyo sivyo, lakini kapoteza mali ile. Mali wanayo mpaka sasa timu ya Chipukizi. Beki kwa makini ametuliza mpira nambari 20. Mwamuzi amesema kumechezeka mazambi. Wameanzisha moja ndefu sana kule, nambari 8 na mpira kampatia nambari 11, kapoteza mali. Beki wako makini sana wa Chipukizi. Bado mpira upo juu kwa juu, hawajatua. Mpira hujatulia mpenzi mtazamaji. Uwanja bado haujafulia. Watu wanakuwa hawaamini, je, mechi itachezeka au itachezeka? Ni mechi kubwa. Chipukizi wana mpira, piga moja ndefu sana kule. Asante sana namba 7 na mpira, lakini mwamuzi wa upande wa kushoto kule akasema kuwa tayari umeshaibia, inakuwa ni offside. Faida kwa timu ya SD Sport. Wanapiga offside. Piga moja ndefu sana kumtafuta nambari 10, lakini mali ile inafichwa na beki. Katuliza mpira bado, piga ni kupige. Nambari 2 wa Chipukizi amechezea mazambi. Mwamuzi akasema hiyo ni faida kwa timu ya SD. Wakaanzisha nambari 8 akapatia nambari 15 mgongoni, akamtafuta kule mshambulizi wa mkono wa kushoto, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Ni kona ya pili, ni kona ya pili, faida kwa timu ya SD Sport ndani ya dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza kwenye uwanja wa A3, uwanja wa Young Boys. Wanapenda kufananisha na uwanja wa Mkapa. Atoki mtu, na kweli atoki mtu katika timu hizi mbili, Chipukizi na SD Sport, timu ambazo zina ukaribu kidogo, wanakaa zone moja, wanakuwa na ule utani wa hapa na pale. Leo tunakuja kuona rekodi, nani atamshinda mwenzie kwa mara ya pili kati ya mechi hii. Ni kona ya pili kipindi hichi cha kwanza, dakika 45, bado tuna katika 40, dakika 10 dhidi ya 45. Pandisha kona nzuri sana kule. Nambari 5 alifikia mpira kwa mrefu sana, akacheza ndivyo sivyo, lakini bado wanamiliki. Nambari 7 alipoteza mali, mwamuzi akasema chezea makosa. Ni faida kwa timu ya SD Sport. Amejipanga nambari 7 kupiga mpira ule. Mganga amepigwa kadi nyekundu. Ni kadi nyekundu ya kwanza kwenye uwanja huu wa A3. Pia SD washatolewa kadi ya njano moja, na kusema upande wa Chipukizi kadi ya nyekundu moja na upande wa SD kadi ya njano moja. Ndio makadi mawili yameshapigwa ndani ya dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, mpinzi unaisha kati, piga ndani ndefu sana kumtafuta namba 9 Bukuru. Bukuru hajafikisha mali, lakini beki bado wanao, ni faida kwa timu ya SD. Bado namba 8 kunayo mgongoni, amepoteza mali ile. Nahodha nambari 17 mgongoni, Faraja amecheza ndivyo sivyo, piga shuti ndefu sana kule, tayari katika lango la Chipukizi. Kumradhi, SD Sport bado wanayo mali, mpira umecheza nyuma kule, mpira unaenda ndivyo sivyo. Kwa nini Mwamvuli? Mwamvuli unasumbua, hawezi akaweza.
Ni watana.
Hatari katika lango la SD Sport. Mechi kama na hizi zinakuwa zina vibe, lakini zinakuwa na magoli mengi sana. Ukiangalia kama mechi ambayo ilichezeka pale jana Club United, ilikuwa ni mechi ambayo haina vibe, lakini magoli yalitoka mengi mno kabisa. Faraja na Odha akapiga mpira ndivyo sivyo, ikawa moja kwa moja ni faida kwa timu ya SD Sport. Kipa Aliabo nambari 16 wa timu ya SD na mali ile kapeka kati mali nambari 15 kwa kaucheza kwa kichwa, wamekuwa wamepoteza mali kama na hivyo. Nambari 3 wa timu ya Chipukizi kapoteza mali, lakini pale wanao akachukua nambari 10 yule Matias. Matias kapiga ndefu sana kumtafuta nambari 9, lakini amechelewa, kipa amechomoka na kuishika vizuri na kuanzisha kwa uharaka moja kwa moja. Mechi nzuri, mpira umetoka moja kwa moja, inakuwa faida moja kwa moja kwa timu ya Chipukizi. Mpira umeanzishwa kati kule, piga moja ndefu sana kumtafuta nambari 9, lakini nambari 9 amepoteza nafasi yake, ikawa mali ikachukuliwa na timu ya SD Sport. Piga moja ndefu sana kumtafuta nambari 10 wa SD Sport Mateso. Mateso na mali ile. Mateso ametuliza kutoa pesi nzuri sana kwa nambari 15 Emmanuel. Emmanuel kachia moja ndefu sana kule, goal! Huwezi kaamini. Bao limepanuliwa ndani ya dakika hizi 40 za kipindi cha kwanza. Chipukizi wamecheza na mpira, wakacheza na mali, wakariga, wakapoteza muda, lakini hawajui kama muda sio rafiki, majira yamebadilika. Leo ni msimu wa mvua, kesho ni msimu wa baridi na jua kali, joto likiwa ni kubwa zaidi. Mali inapoteza. Wamecheza shilingi kwenye tundu la choo. Walitaka kuleta madoido za Waarabu, zimewapoza. Matokeo mpaka sasa bao imebadilika ni 1-1. Chipukizi bao 1, S ya pili bao 1. Mpira umeanzishwa kati, piga ndefu sana kule, hatari katika lango la Chipukizi. Namba 9 yule anapoteza mali, beki ametuliza mpira akapangua. Mpenzi mtazamaji, hauwezi kaamini, ndani ya dakika 15 bao limegombolewa, bao nzuri ambalo
Mpira unatengenezwa namba 7 upande wa Chipukizi.
limepigwa ndani ya dakika hizi hizi kadhaa ambazo walikuwa wanacheza mali, lakini hatari katika lango la Chipukizi. Kipa ametulia, mali ipo na Chipukizi, piga ndefu sana kule kumtafuta nambari 8 mgongoni, piga ndefu kutafuta nambari 10, nambari 10 piga goal! Wow! Goal! Kama utani, hauwezi kaamini. Uwanja umechangamka, uwanja mashabiki wameinuka na kupeperusha bendera. SD Sport wanaongoza kwa bao la pili ndani ya dakika moja, bao mbili zimeingia. Hauwezi kaamini bwana. Hatari, hatari! Chipukizi wanachezea shilingi kwenye tundu la choo, wakati wenzao wana usongo wa pointi 3 muhimu, labda wanaweza wakapita kwenye timu timu bora ambayo imepita na pointi ndogo sana, labda wanaweza kuogotwa. Wafaransa wanaitwa kwenye meilleur perdant. Na wazo kaamini, bao mbili ndani ya dakika moja, mpira haujatulia. SD wameonyesha nguvu zao na kupangua bao lile la Chipukizi na kuongeza bao la pili ndani ya kipindi hichi cha pili dakika 40. Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, mpira umeanzishwa kati, nambari 11 wa Chipukizi kapiga moja ndefu sana kule kumtafuta nambari 10, lakini mali ikawa Mazambi amechezeka pale kati. Matias nambari 10 anachezea Mazambi, mwamuzi akasema kuwa ni faida kwa Chipukizi uweze kupiga mpira huu. Nambari 11 Hussein ameenda kujipanga kupiga free kick ile ambao umepata timu ya Chipukizi. Mwamuzi ameruhusu Hussein aweze kupiga mpira ule, piga moja ndefu sana kumtafuta nahodha, mpira umetoka, ilikuwa moja kwa moja ni corner, kumradhi, sio corner, goal kick, faida kwa timu ya SD Sport.
Kipa wa SD ameanzisha mpira ule. Piga moja ndefu sana kumtafuta nambari 12 mgongoni, ikapoteza mahali. Ni mpira wa kurusha, faida kwa timu ya Chipukizi. Wameanzisha mpira ule. Piga ndefu sana kumtafuta nambari 10. Nambari 10 na mpira. Piga kutafuta namba 9, namba 9 anatuliza mpira na shoti moja nzuri, lakini bado kipa kwa makini sana na kutuliza. Kipa yupo makini. Kipa ameshatulia. Wachezaji mpaka sasa hawajaamini mpira kama na ule kipa ameuonaje? Wanajiuliza. Walifikiri kipa ataweza kuzubaa, lakini kipa yuko makini sana na kupangua mpira ule mzuri. Mpira umeanzishwa kule, faida kwa Chipukizi, wamerusha faida yao. Nahodha na mpira ule. Nahodha Faraja kapoteza mahali. Inakuwa faida kwa timu ya SD Sport. Na beki namba 5 kapiga mpira lakini bado upo ndani, mpira ulikuwa hauna manufaa. Piga shuti ndefu sana kule tayari katika lango la SD. Kipa yuko makini sana huyo Ali Abo. Ali Abo kapiga moja ndefu sana kule kati.
Mchezo wa meno, mchezo wa meno.
Kapoteza mali. Nambari 20 wa timu ya Chipukizi kapiga kule, lakini mpira bado upo juu, haujatulia mpaka sasa. Nambari 15 huyu hapa Emmanuel na mpira. Ashatoa pesi nzuri sana. Piga ndefu kumtafuta nambari 7 mgongoni. Nambari 7 hatari katika kutoa pesi nzuri sana. Goal! Hauwezi kuamini mpenzi mtazamaji. Ndani ya dakika 20 za mwanzoni wamepanua bao na kuongeza matokeo, bao umebadilika mpaka sasa ni 3-1. Wachezaji wa Chipukizi waamini, mashabiki wanadua, kocha anashika tama. Kocha anasema kuna nini? Kulikoni? Kimetokea nini? Mvua mbona nimenyeshea na jua ni kali hivi? Mvua imetokea wapi? Mbona sijaona upepo? Sijaona dalili, lakini mvua inamwagika. Mashabiki ni raha, mashabiki wa S ya pili ni burudani mwanzo mwisho. Bao la tatu kipindi hichi cha kwanza, dakika 40 za tano bado tunaziona hapa mpira huu hapa wa Chipukizi dhidi ya SD Sport. Wachezaji hawaamini mpaka kocha anakuwa anakata kucha, ni hatari. Kocha anaona nimefeli wapi? Nimefeli wapi? Mbona kikosi kiko ndivyo sivyo? Mpira umeanzishwa kati, kachukua nambari 11 Hussein. Hussein ametengeneza mpira akarudisha nyuma, kampatia beki wa kati. Mali bado wanao Chipukizi nambari 2 huyo amepiga mpira mzuri ndani kutafuta mbele. Na namba 9. Namba 9 bado ana mali, kapoteza mali ile. Beki yuko makini sana. Katuliza mpira akapiga moja ndefu sana kule kumpatia namba 5, lakini mali ikawa na speed, namba 5 akawa anapoteza mali kama na ile. Ni faida kwa timu ya Chipukizi. Anakwenda namba 4 ule kwenda kurusha mpira ule. Rusha vizuri kumtafuta nambari 2. Bado mpira haujatulia mguuni. Piga moja ndefu sana kule, lakini mpira umekutoka moja kwa moja na kuwa ni goal kick kwa timu ya mpira umekwisha kipindi cha kwanza. Hauwezi kuamini mpenzi mtazamaji, matokeo yamekuwa ndivyo sivyo. Chipukizi walikuwa wakiringia dakika 5 za mwanzo na kuvimba kwa bao moja ambao walipata kwa mkwaju wa penalty, lakini maji yamekuja kubadilika yakawa shingoni, mashambulizi yakawa makubwa sana na wakapigwa bao 3 dhidi ya 1 na dakika 40 za kipindi cha kwanza zimekwisha. Mwamuzi amesema tukutane kipindi cha pili. Acha nipeleke mike mkoa wa dadisi wa soka waweze kutupatia 1 2 3. Mpaka sasa kocha wa Chipukizi haamini kilichotokea kipindi cha kwanza.